Mimi kwanza nataka nishukuru, na mimi naomba watu wanyamaze. Mimi nataka nishukuru tu vile CPA Geoffrey Mwangi alisaidia watu wengine wakafika kwa matanga. Ilikuwa wakati ngumu sana, watu wengine hawangefika, lakini CPA Mwangi, Geoffrey Mwangi, tunakushukuru, ulisaidia wengine wakafika nini?
Quiet bwana.
Wakafika pale nini, wakafika Bondo.
Quiet mama. Tupe heshima bwana. Hata kama unatuchelewa tupe heshima.
CPA Geoffrey Mwangi, asante sana, Mungu akubariki. Na pia nimeona CPA Geoffrey Mwangi akitweet jana ya kukemea huyu gavana wa Kahiga, sijui gavana Kahiga, kwa matamshi yake. Hiyo ndio inaonyesha leadership yenye inatakikana. Asante sana Geoffrey Mwangi. Geoffrey Mwangi, upendi mambo yenye inaenda hivi hivi. Kifo ya mtu tusiweke jokes. Kifo ya mtu, mtu akikufa tusiweke jokes.
Kweli.
Na tusiweke ukabila kwa kifo ya mtu. Mungu ndo anapanga kama anachukua wewe leo ama anachukua wewe kesho. Kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa Geoffrey Mwangi, tunashukuru sana kwa kukemea hiyo gavana Mutahi Kahiga, sijui Mutahi Kahiga hiyo. Thank you. Haya, sasa mimi nikiongea hivi, mambo ya watu wanasema sijui ODM imeisha. ODM haijaisha. ODM haiwezi isha. ODM ndo party kubwa East and Central Africa.
Good.
ODM ndo party ambayo imefanya sisi leo tunaongea na vile tunaongea hivi. Sasa wewe kama unakuja hapa unapanua midomo yako unasherekea kwa kifo ya mtu, mimi nashangaa sana. Hata hii governor anaitwa Kahiga, this governor Kahiga, we want to tell you in a broad daylight, you are very stupid, you are very imbecile, you are very idiot. And we won't allow you to intimidate Kenyans. We won't allow you to frustrate Kenyans.
Yes. Yes.
We as the people of Bunge la Wananchi Nakuru, we are demanding the police officers to arrest you with immediate effect.
Yes.
We are demanding the government to arrest you with immediate effect. We won't allow you to manipulate Raila Amolo Odinga. We won't allow you to use the name of Raila Amolo Odinga as a tissue paper. We will not allow that. So we are demanding the government to arrest Governor Mutahi Kahiga with immediate effect. And I want to tell the MCAs, I want to tell the MCAs of Nyeri to impeach that imbecile governor. We want you to impeach that clueless governor. Hii mtu ako na ujinga mingi sana. Kuna wakati aliambia wa Masai eti wavae suruali. Na hata katika constitution ya Kenya under article 1 inasema we have to respect the culture of the nation. Kila tribe wako na culture yao. Huwezi ongea vitu vibaya vibaya kwa culture ya mtu. So hii Governor Kahiga ni mtu mwingine mwenye mdomo yake inapanuka tu, inapanuka tu. Hata niliona meno yake vile inakaa, meno, ukiona mtu ambaye meno yake imejaa gamu, hiyo ni mtu ambaye hana akili. So huyu governor, we are demanding the government, if truly Ruto love Luos, Ruto, if you truly love Luos, we are demanding you to arrest Governor Mutahi Kahiga and he must rot in jail. Because maneno yenye naongea ni mambo ya incitement. Leo hii sasa Wajaluo wakisema hatutaki Wakikuyu Luoland, itakuwa sio ni vita tayari? Because you are celebrating the death of their man, which is very, very bad. So Ruto, if you love Luos, we are demanding the arrest of Governor Mutahi Kahiga. Thank you very much.